Imekuwa ngumu kwako.
Imekuwa wanajua. Hata ndio nilikuwa naambia wa mwingine ni kama naweza pata fare, naweza enda nyumbani kwanza. Niende nitulie kiasi.
Nyumbani fare ni ngapi?
Hapa unapata ni 700.
700.
Yes.
So nikupatia 700 uko sorted.
Ai, hata nikifika nyumbani nitakupatia mama uongee na yeye. Ah, nitakupatia simu. Ni country bus.
Tunataka tukulipie gari.
Ni country bus.
Tulipe gari uende nyumbani.
Haina shida.
Eh?
Haina shida.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama leo nimesema nitembee Uhuru Park. And in the process ya kutembea Uhuru Park, nimeona watu wengi, wengine wamelala, wengine wamejiekelea, lakini kuna mzee ambaye story yake imeniguza na ikabidi muongeleshe. Ndio huyu mzee hapa, na mzee mwenyewe atajitambulisha, tuambie mbona yeye amelala hapa peke yake na saa hii ni saa 10. Mzee, vipi?
Yes. Kwa sana.
Uhuru Park mnakujanga kupumzika tu nini? Umeamua kulala peke yako hapa leo?
Nimeamua kuja kukaa hapa juu ya nimesunguka, nimechoka, nilikuwa natafuta kibarua. So sasa ile harakati ya kutafuta kibarua nikasikia nimechoka, nikasema nitulie kidogo hapa ili niweze ni kuendelea na safari yangu.
Ulikuwa unatafuta kibarua wapi?
Nilikuwa natafuta pande ya Parklands.
Kazi gani ulikuwa unatafuta?
Nilikuwa natafuta kazi ya chef.
Hmm? Hebu kwa sauti.
Ya chef.
Kazi gani?
Kazi ya chef ya upishi.
Chef ndio gani hiyo? Upishi. Wewe umesomea upishi?
Nimesomea upishi 23 years nikifanya kazi ya chef.
Uko na experience ya miaka ngapi? Yaani ulizunguka ukakosa ukasema ukuje ulale Uhuru Park.
Nikakosa nikasema wacha nitulie kidogo. Kulingana vile nimesunguka mpaka hata unaona viatu imeachana.
Hebu geuza hiyo kiatu kutoka chini.
So sasa ikakuwa sasa
Hiyo ndio kiatu unatumia?
ndio hiyo natumia. So sasa imeachana, nikakuya nikafungiwa nyumba, sina mahali, nimefungiwa nyumba, nalipanga 1300.
Nyumba umefungiwa pia?
So niko na 300, niko na miezi 2 sijalipa.
Na uko na watoto?
Watoto wako nyumbani. Wako nyumbani.
Sasa hiyo unalalanga kwa nani?
Sasa saa hii nalalanga pale Muthurwa. Kuna mahali natandika magunia hapo nalala. Hata kukinyesha natandika tu hapo nalala tu. Naamuka asubuhi nazunguka nazunguka. Saa zingine naenda pande ya Githurai mguu narudi.
Uko na simu?
Simu niliambiwa tu hapo juzi. Hata lakini nime replace line, niko na line hapa.
Aha. So mtu akitaka kukureach out anakupataje?
So sasa maybe nitafuta
Namba yako ya simu hiyo maybe unaenda kureplace, usha replace 07 000 42.
000 42 243.
So ni kazi gani unaweza fanya?
Mimi naweza kufanya kazi ya chef ama kazi yoyote inaweza tokea. Juu sasa unapata sometimes sina kitu ya kukula. Unapata hata maybe nipate msamaria mwema aniambie
Kama Uhuru Park kuna mtu anakupeanga chakula. Mahali unalala huko kuna mtu anakupea chakula?
hapa hakuna, unless wewe mwenyewe ujiongeleshe juu sasa unasikia umefinyika, unajiongelea maybe mtu.
Muthurwa? Mimi nilikuwa na kilo 5 ya unga kwa gari nikasema maybe nikikupatia hiyo itakusaidia mahali.
Itasaidia ndugu yangu, itasaidia.
Eh?
Itasaidia.
Nilikuwa na unga kilo 5, hebu nisaidie hiyo. Nikasema natembeanga na hii napata mtu mwenye ana chakula nampea.
Yes.
Hii mahali kuna mahali unaendanga unapewa chakula?
Okay, si saa zote. Wanadada saa zingine wanakuambia chakula imeisha. So sasa
Sasa ukienda uko na unga leo si utapewa kitu?
sasa nipea kitu.
Hiyo itakusaidia?
Itanisaidia ndugu yangu.
Nyumbani wapi?
Matu.
Matu.
Yes.
So Nairobi yani imekuwa ngumu kwako.
Imekuwa ngumu ndugu yangu.
Rent yenye unadaiwa ni ya pesa ngapi?
Nakwambia nalipanga 1300.
1300.
Yes.
Hujalipa miezi ngapi?
Mbili.
Miezi 2.
Miezi 2 tu peke yake.
Hiyo ni 2000.
600.
Mimi nitataka unipeleke kwa nyumba yako nikulipie.
Ni sawa tu.
So leo unalala wapi? Kwa sababu sasa hii masaa imeenda, nataka nikupeleke kesho kwa nyumba yako.
Sawa, sawa, haina shida. Nitaenda tu hapo na kaanga tu.
So kesho.
Kuna kijana anauzanga viatu hapo. Naendanga namwambia bro, sina hasa jiwekelea hapa tu. Ananiambia sawa, wewe lala.
So hata sasa unaenda kulala huko
Ikifika masaa ama saa zingine nikichelewa mahali ile pande nimeenda kutafuta kazi nalala huko.
kwa njia?
Kwa baranda tunatafuta mahali kwa baranda nalala hapo. Yes.
Kwa hivyo maisha imekunyorosha sana.
Imekuwa ngumu ndugu yangu. Imekuwa ngumu.
Familia wanajua napitia hivi?
Sasa wanajua.
Eh?
Wanajua kabisa.
Wanajua Nairobi ona nyumba?
Wanajua. Hata ndio nilikuwa naambia wa mwingine ni kama naweza pata fare naweza enda nyumbani kwanza. Niende nitulie kiasi.
Nyumbani fare ni ngapi?
Hapa unapata ni 700.
700.
Yes.
So nikupatia 700 uko sorted.
Ai, hata nikifika nyumbani nitakupatia mama muongee na yeye.
Eh.
Tampatia simu muongee, simu yake muongee na yeye.
Eh. Hebu leta namba yake. Niongee na yeye saa hii. Ndio ni confirm kabla nipeane fare. 07
07 22 9.
Uende ukae nyumbani sababu nyumbani kuna chakula, kila kitu iko. Na mama hana pesa kutumia?
Ah, hana pesa, ni mzee. Babangu juzi.
Oh, your mom?
Eh, baba
Bibi yako?
Bibi hata hana pesa. Sasa pesa mimi Yes.
Oh, wanategemea wewe. Lakini uko na boma.
Niko na boma. Eh.
So hata hawajui kwamba unateseka hivi.
Hata sijawahi.
Halo? Habari yako? Halo?
Acha niongee naye nimueleze.
Eh.
Halo? Halo?
Halo? Loudspeaker, shika hivi.
Eh, mutindi ata?
Nasa.
Eh, ninaisye simu. Eh, yu none muno mwana andu angi niyo vandu ngimantha kivalua nimo meosa mambitia simu na ngukuneka na ngutavia simu yakwa yoyiwe. Eh, sasa ukiongea Kikamba muwezi elewana. Eh.
Mwambie niongeleshe Kiswahili.
Hapana, ongea na yeye, ongea na yeye.
Habari yako?
Mzuri.
Huyu mzee nimempata hapa kwa park.
Kwa nini?
Hapa Uhuru Park, kama ameteseka sana, amesema Nairobi ni kama imekuwa ngumu kidogo, kazi haipatikani. Na anataka arudi nyumbani. Eh, mtampokea?
Na ni nani amemwambia asikuje kwa nyumba?
Wewe ni nani kwake?
Mimi ni mama yake.
Oh, wewe ni mama yake. Kwa hivyo arudi nyumbani, huu prodigal son. Alienda kutafuta ijajipa.
Ako na shida gani?
Shida ni kwamba hana kazi, amefungiwa nyumba, maisha imemlemea, hana transport
Na simu ikaibiwa.
Na simu ikaibiwa.
Hayo.
Anataka shilingi 700 tu arudi nyumbani.
Sasa arudi.
Utamtumia?
Mwambie arudi.
Utamwekea pesa?
Mama hana pesa.
Ai, niko nyumbani na niko mgonjwa, sina pesa.
Ah,
Kwambia hana pesa mama.
Sawa, tutamtafutia fare arudi.
Sawa.
Ah.
Hebu mdogo simu.
Ndio, ongea na yeye.
Hello. Eh, ici moyo wa yu ethia ndina undu ungi. Eh, na kivalua nacho choka cha ungama. Eh, so sasa sina kazi.
Anaongea kweli?
Eh, anaongea. Eh, anasikia. Neiba town.
Eh?
Neiba town.
Kwani ana weza mwana mwe ko maendo ndio kama eleke.
Ah, nye ndienda atindania na wia wonye. Kae ngumantha undu ngwika. Na nona namna ninukite. Wambia nukumanthia fea ningũka une kuicha. Eh, lakini amba icha kasimu ngwenda asisio vandu andiuka.
Na weza cha chao.
Ve mwanake unuka.
Sasa mzee, mwambie maliza.
Ni sawa, ekai tunena. Ah.
Umemalizana eh?
Eh.
Sawa mama anakuja. Kijana anakuja na atakuja na unga kilo 5 yenye atakuja kukula.
Sawa.
Jared, patia hizo saba unidai. Sasa atakupea wapi mzee?
Eh?
Simu hauna?
Ah, sina simu, sina kwambia hata umesikia nimeeleza.
Kumpa kwenda unapanda gari gani?
Mimi natembeanga mguu tu mpaka
Nyumbani mchago.
Tunataka tukulipie gari.
Ni country bus.
Tulipe gari uende nyumbani.
Haina shida.
Eh?
Haina shida.
Utaenda ulipie gari, ingia town.
Eh.
Sawa, enda na huyu akulipie gari, uende nyumbani.
Ni gari gani unapanda?
Za kwetu.
Eh.
Eh.
Gari gani?
Sima tu damu, kuna Damacom, kuna Kinatwa. Eh.
So akikulipia hiyo sawa?
Mimi niko sawa, si umesikia nimeongea na mama? Umesikia mahali nimeongea uongo, si mama amekwambia? Yes, alafu
Si ndio maana nataka uende ulipiwe fare uende nyumbani.
Haina
Sababu hauna simu.
Haina shida ndugu yangu.
Ama ni aje?
Ni sawa.
Sawa, vaa kiatu basi. Na utachukua namba ya huyo, nitakutafutia kiatu pea moja ukirudi.
Sawa.
Eh. Sawa, ni tu uende nyumbani usiteseke town mzee. Eh, alafu uende utafute network na nini ndio urudi. Ama ni aje?
Ni sawa.
Eh. Ama utaki kwenda nyumbani?
Nitaenda. Kwa nini siende?
Eh.
Home is best.
Si umesikia nimeongea na mama? Na vile nimekuambia ndio hata yeye nimemwelezea hivyo.
Na mke wako anaishi hapo kwa mama?
Hapana.
Yeye anaishi wapi?
Anaishi kando.
Wapi hapo?
Kuna mahali kwa tumejenga. Yes.
Sawa sawa mzee. Itajipa.
Itakuwa mzuri.
Sawa. Enda akulipie fare.
Sawa.